Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimefanikiwa kuwatoa gerezani wabunge wake watatu kati ya wanane waliohukumiwa kwenda jela miezi 5 au kulipa faini kulingana na makosa yanayowakabili baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwakuta na hatia kwa makosa mbalimbali 12 likiwemo la kufanya maandamano, kuhamasisha chuki, vurugu na uchochezi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti zaidi.
Akitoa taarifa juu ya mipango ya kuwatoa gerezani viongozi wote wa CHADEMA, kaimu mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Bwana Saidi Issa Mohamed amesema amefanikiwa kukusanya shilingi 234,469,000 kutoka kwa wananchi waliochangia kwa hiari yao kupitia simu za mkononi na akaunti maalum ya benki. Amewataja wabunge waliotoka gereza la Ukonga awamu ya kwanza kuwa ni Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini, Mheshimiwa Halima Mdee mbunge wa Kawe na Mheshimiwa Esther Bulaya mbunge wa Bunda mjini.
Misingi hiyo tumetumia kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwalipia hawa wanawake watatu ili liwe ni grupu la kwanza litakalo toka magereza, na tayari tumesha kuwa na code number ya kila mmoja, tumeshalipa benki na tayari tumeshapata remove order. Wakati huu au jioni hii watakuwa tayari kujumuika nasi.
Akitoa sababu ya wabunge hao wanawake kuwa kundi la kwanza kutolewa gerezani wakati chama hicho kiendelea kuhamasisha wananchi kuchangia, mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje Bwana John Mrema amesema
Ni kwa sababu tunaamini wanawake ni jeshi kubwa na tunatamani Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko watoke ndani, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa, waje washiriki kuhamasisha michango ya kumalizia kuwatoa wale wengine walioko ndani.
Kadhalika, chama hicho kimewashukuru watu wote walioguswa na kuamua kuchangia fedha ili kuwanusuru viongozi wao kutumikia kifungo gerezani.
Ila tutaprint ili tuwe na idadi ni Watanzania wangapi wameshiriki kuchangia mchango huu, bila kutaja majina yao, kazi zao, wala namba zao za simu. Wako watu wamechangia, wengine ni watumishi wa umma wameguswa na jambo hili, wengine ni wana CCM, wengi tu kwa maelfu.
Niwaombe tena sana, niwaombe sana baada ya shukrani, tuwaombe tumalizie hii kazi, tumalizie hii kazi, haijaisha bado, tuna kazi ya kuchangia, tuna zaidi ya milioni 100 inatakiwa bado ili tuweze kuwatoa wote. Tumefanya kazi kubwa, bado kazi iko mbele yetu. Tunaomba sana, karibuni tuendelee kuchangia.
Wakati huo wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam wamefanikiwa kuchangisha shilingi milioni 30 na kufanikiwa kumtoa gerezani mwanachama wake ambaye naye alihukumiwa, Dr. Vincent Mashinji, ambaye kwa sasa yupo huru baada ya kutimiza masharti ya mahakama ya kulipa fedha hizo shilingi milioni 30. Kutoka katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.